Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa neema zake ametujalia kufika siku ya leo. Tukiendelea na darasa yetu kama tulivyomalizia jana. Jana tulikumbushana kama tulivyosema historia ya mwanadamu kuja hapa ulimwenguni na falsafa yake iliyoanza kwa mjadala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika kuwaambia ninakusudia kuweka khalifa katika ardhi. Malaika wakahoji, Mwenyezi Mungu akawajibu, akawaonyesha na kuthibitisha ubora wa Adam, lakini pia akaonyesha ni kwa nini nakusudia kumfanya khalifa. Baada ya kumuumba akamwambia Adam, kaa katika pepo, kula katika pepo hiyo kwa raha zako, isipokuwa usiukaribie mti niliyokukataza. Qur'ani inasema fa azallahuma shaitan, akasababisha shaitani au akawatelezesha shaitani. Fa akhrajahuma, akasababisha watolewe mimma kana fihi, sehemu waliokuwa. Wa qulna, tukasema kumwambia ihbitu jamia ba'dukum li ba'din aduwwu, shukeni katika maisha ya dunia, ninyi kwa ninyi mtakuwa maadui. Walakum fil ardi mustaqarrun, na katika ardhi itakuwa ndiyo makazi yenu. Wa mata'un ila hin, lakini pia mtaishi kwa kipindi maalum. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimati, akayatoa Adam min rabbihi, kutokana na kile kilichotokea kwa Mola wake kwa kukiuka amri zile, ndio sababu iliyomfanya atoe matamko hayo. Fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin, akatoa Adam yakamtoka Adam maneno kutokana na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, maneno ambayo ya kumwomba radhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fataba ilayhi, Mwenyezi Mungu akapokea toba yake. Innahu huwa tawwabur rahim, kwa kuwa yeye ni mpole tena hupokea toba kwa wote wanaomba. Kisha baada ya hapo, qulna ihbitu minha jamia, tukasema kumwambia Adam, teremkeni nyote. Fa imma yatiyannakum minni huda, wakati wote utakapowajia kutoka kwangu mwongozo. Faman tabi'a hudayan fala khawfun alaihim, watakaofuata mwongozo wangu hawatakuwa na hofu, wala hum yahzanun, wala wao hawatahuzunika. Walladhina kafaru, na wale watakaopinga, wakadhabu biayatina, wakakanusha maelekezo tutakayoyaleta, ulaika ashabu nar, hao watastahiki kuwa watu wa motoni. Hum, wao wote, fiha, katika moto, khalidun, watakaa milele. Hii ilikuwa ni historia ya mwanadamu kuumbwa kwake, kusudio la Mwenyezi Mungu la kumuumba na lengo la Mwenyezi Mungu la kumfanya aje hapa duniani kuwa khalifa.
Alipomuumba akamwambia kaa peponi na akampa masharti ya kukaa pale peponi. Baba yetu Adam akakiuka masharti aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni sababu ya yeye kutolewa katika pepo hiyo. Ikaonekana kama sasa atapelekwa mahali pengine baada ya kushindwa kukaa mahali alipokusudia kukaa au mahali ilipokusudiwa yeye akae. Ikaonekana sasa hapawezekani isipokuwa apelekwe mahali pengine. Lakini kwa uhakika katika ardhi ndipo alipokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aje akae na awe msimamizi. Na tukasema falsafa ya jambo hilo ilimfanya baba yetu Adam baada ya kuja katika viwanja vya ardhi alitakiwa kuwa msimamizi kamili anayejituma na kujishughulisha, sio msimamizi mzembe. Na hapo ndipo tuliposema pakaja wajibu wa sura mbili: kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamtaka kila anayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahakikishe kwanza upande wake yeye ametimiza yote yanayomwajibikia. Ukishatimiza yanayokuwajibikia, unayo nafasi sasa ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Adam katika sura ile alipofika duniani alilazimika kuhakikisha anafanya kila analoliweza ili kutimiza mahitaji yake, na pale panapomshinda basi ndio anamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikathibiti kwamba hayo ndiyo maisha ya mwanadamu hapa ulimwenguni, na kwa jitihada na kwa msingi ule ule leo tunaiona dunia ikiwa na maendeleo ya namna hii, maendeleo ya namna hii ambayo ni kazi ya mikono ya mwanadamu iliyotokana na jitihada mbalimbali alizozifanya, na pale ambapo inafikia mwanadamu anashindwa, basi humgeukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuomba msaada wake. Kwa njia hiyo ulimwengu wetu umefika katika hiyo hatua hii tuliyofikia. Baada ya kueleza hayo, Sheikh hapa anasema hadithi hii tuliyosoma ina mambo makubwa kama matano ndani yake. Jambo la kwanza, tafarrada Allahu ta'ala bi asrari wa ulumin wa hikamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imethibiti upweke wake katika ujuzi, elimu zake na hekima zake, kama mjadala uliotoka kwa malaika akiwaambia hamna mnachojua, mimi nina ujuzi mkubwa kuliko wa kwenu. Lakini jambo la pili, msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapoelekezwa mahali, jambo lile hupata hadhi na utukufu mkubwa, kama ambavyo katika hadithi hii tuliyotoka, Ibilisi ameonyesha kwa kipimo chake, alimwona Adam hayuko sawa na yeye, yeye ni bora zaidi. Lakini pia malaika walipata wasiwasi na Adam kwa namna alipo, lakini taufiki ya Mwenyezi Mungu, mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikamfanya Adam awe bora, awe mwenye thamani kiasi cha wale waliokuwa wanadhani ni bora kuamrishwa kumsujudia Adam kwa sijida ya heshima, sio sijida ya ibada. Jambo la tatu linaonyesha al-insan wa in karramahu Allah, mwanadamu pamoja na kutukuzwa na Mwenyezi Mungu kwa kiasi hicho, lakinahu dhaifun, lakini ilivyo mwanadamu ni dhaifu. Udhaifu wake ni kwamba Adam kashinda mtihani wa kueleza kila kitu kwa malaika kule, akashinda mtihani wa mwanzo huko mpaka akaingizwa peponi. Kwa yote hayo ikathibiti kwamba huyu angefaa kuwa khalifa, Teleza mtihani mdogo sana kwa sheitani, kajisahau kwa laghai ya sheitani, akajikuta kafanya makosa yaliyotakiwa ala wajhi nisyan, katika ule udhaifu wa kujisahau huu unamfanya mwanadamu kuwa pamoja na ubora alionao, lakini ana udhaifu, anaweza kujisahau kwa jambo dogo kabisa likaweza kumharibia mambo ya maana muhimu. Jambo la nne, inna taubata wal inabati ila Allah subhanahu wa ta'ala dhufru bi rahmatillahi alwasi'a. Hakika kufanya toba na kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni fursa inaweza kumpa nafasi mwanadamu baada ya makosa akaelekea kwa Mwenyezi Mungu kwa toba, akapata hadhi na nafasi kama ile aliyokuwa nayo mwanzoni, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at-taibu minadhambi kama la dhamba la, mwenye kutubia dhambi inafanana na ambaye hakuwa na makosa kabisa. Jambo la tano, alkibri walinadi walisrari ala alifsadi asbabu alistiqaq as-sahati alilahi. Kibri, ujeuri, kupinga mambo ya Mwenyezi Mungu ni sababu ya kiumbe kupata ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyotokea kwa Ibilisi. Kama tunavyosema, Ibilisi alikaidi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakataa kumsujudia Adam. Kule kumsujudia Adamu halikuwa jambo kubwa sana, kilicho kikubwa ni kukataa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kukataa basi kulimfanya alaaniwe, na ndani yake anasema bado jambo hilo linaonyesha upole wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiumbe aliyemkatalia kwa kujibizana moja kwa moja, sitaki kufanya jambo hilo, mimi ni bora kuliko yeye, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtazama huku akimhurumia. Hivi wewe unapojivunia nini? Akaomba fursa, fandhurni, naomba nafasi ya nini? Ila yaumi alqiyama au ila yaumi yubathun, nipe nafasi mpaka kiyama niwepo. Mungu akamwambia innaka minal mundharin, wewe utasubirishwa, utapata fursa hiyo mpaka kiyama. Ukishapata itakuwaje? La ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nachokuhakikishia Mungu. Angalia ujeuri mwingine ule, ona kule alikataa kusujudi akalaaniwa. Alipolaaniwa, pamoja na kujua anayo makosa, anaomba fursa ya Mungu. Mungu, naomba nipe nafasi. Nafasi ya nini? Nikae hapa mpaka kiyama. Ukikaa mpaka kiyama ufanye nini? Nitakachokifanya hawa unaowaona hawa nitawapoteza kweli kweli. Huyu anawazimu. Mimi nilikuwa nafikiri ananiomba nafasi akae mpaka kiyama aombe radhi kwa kosa hili, bali ananionyesha ujeuri mwingine kwamba ukinipa nafasi hawa nitawapoteza isipokuwa wachache kabisa. Mungu mwangalia alivyo Mwenyezi Mungu akamwambia innaka minal mundharin, hiyo fursa umepewa. Unataka nyingine tena? Hiyo fursa umepewa. Hapa ndipo inapokuja hapa leo sisi wanadamu inawezekana tukamuomba Mwenyezi Mungu jambo baya, lakini kwa sababu umeomba Mungu anakupa, kama ilivyokuwa Ibilisi hapa, kwa sababu ya ukaidi, na ilikuwa siku zile zile amwadhibu, kaambia basi innaka minal mundharin. Alipoambiwa umepewa nafasi hiyo, akaongeza maneno la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitawapoteza watoto wake isipokuwa wachache. Na Mungu ikawa kama wanabishana. Mungu anamwambia inna ibadi laisa laka alaihim sultan, waja wangu huwezi kuwa na mamlaka nao. Ni kama watu walio wako level moja vile, maanake Mungu angeweza kumwangamiza pale pale kwa maneno haya, lakini Mwenyezi Mungu hakufanya hivyo. Akamwambia haya bwana, twende, unataka kushindana, wewe hutashindana na mimi, utashindana na hao hao. Ninachokwambia inna ibadi laisa laka alaihim sultan, huwezi kuwa na mamlaka nao. Ibilisi ameendelea kutesa mpaka hivi tunapozungumza leo, yupo anaendelea na kazi yake ile ile, na Mwenyezi Mungu hajasema huyu mshenzi huyu ananivurugia kazi kwa muda mrefu sana. Kamwacha tu, kamwacha tu. Angalia upole wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Baada ya kueleza yote hayo kama faida, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawageukia Bani Israil, ma tuliba min Bani Israil, kilichotakiwa kwa Bani Israil. Kwa nini iwe hapa kinachotakiwa kwa Bani Israil? Hadithi yetu huku ilipokuja imezungumza magrupu matatu. Imezungumza waumini, imezungumza makafiri, imezungumza waumini, imezungumza wanafiki. Waumini, makafiri na wanafiki ndio waliotajwa huko nyuma. Na Mwenyezi Mungu ameendelea kutaja tatizo na faida ya kila kimoja katika hivyo walivyovitaja. Mwenyezi Mungu akaeleza historia ya mwanadamu namna alivyoumbwa mpaka kufikia hapa. Na kama tulivyosema, hii Suratul Baqara Madania ni katika sura za mwanzo Madina. Madina, wakati Mtume Muhammad anahamia Madina, aliwakuta Bani Israila wako pale, wana muda mrefu wako pale. Mji huo kabla ya hapo ulikuwa ukiitwa Yathrib. Mtume akihamia pale ameukuta mji huo unaitwa Yathrib, naye akahamia pale. Lakini katika Yathrib walikuwepo Bani Israila wakiishi pale. Bani Israila kwa historia tayari wanazo taarifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari wamekwisha fikiwa na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Bani Israila waliokuwa pale Madina ndio waliokuwa wakiwashawishi Waarabu walioko pale Madina wamkatae Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu akaja na ujumbe kwa Bani Israila hawa juu ya ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasifanye kazi ya kuwazuia watu kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ujumbe huu ukaelekea kwao moja kwa moja. Umeelekea kwao moja kwa moja kwa sababu walikuwa wapo katika kituo kipya cha kazi cha Mtume Muhammad. Kituo cha kwanza cha kazi cha Mtume Muhammad kilikuwa Maka. Kituo cha pili ni kituo hicho cha Madina, na hapo ndipo maendeleo ya Uislamu yalipopatikana. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala, ya bani Israil idhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih wa la tashtaru biayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun wa la talbisu al-haqqa bil-batil wa taktumu al-haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu as-salata wa atu az-zakata warka'u ma'a raki'in. Maneno haya ilikuwa ni ujumbe kwa Bani Israili waliokuwa katika mji wa Madina. Na kama nilivyosema, kwa nini ujumbe huu wahusu wao? Baada ya kuthibiti mtume kahamia Madina, kabla hajahamia Madina, Bani Israili hawa walikuwa wanawaeleza Waarabu wa Maka taratibu za Mwenyezi Mungu kupitia mafunzo ya Taurati na Injili, wakieleza ahadi za Mwenyezi Mungu juu ya ujumbe wake kuwafikia wanadamu, wakiwaeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kumleta mtume katika eneo la Arabuni, ambayo maelezo hayo yamo katika Taurati na Injili. Sawa sawa. Lakini alipowafikia mtume kweli kafika pale, wakaanza kuona choyo, wakaona kwamba inawezekana sasa hadhi yetu itapotea. Mtume huyu inaweza akaja akachukua nafasi, kila mtu akamsikiliza yeye, na pengine sisi tusipate fursa ya namna yoyote. Lakini sio hivyo tu, kuna baadhi ya mafundisho ya Taurati na Injili walipokuwa pale Yathribu waliyabadilisha kwa namna yalivyokuwa kwa asili yake, na wakajua kwa kuja mtume ataeleza Taurati ya asili, Injili ya asili na maagizo ya Mwenyezi Mungu yaliyo katika Taurati na Injili atayaeleza. Kwa hivyo wakaanza kugeuka kuwa adui yao. Sawa sawa. Ndipo Mwenyezi Mungu alipoteremsha aya hizi kuambia, Ya bani Israil, Mtume Muhammad waambie enyi watoto wa Yakobo. Israil ni jina, ni lakabu ya Yakobo, jina lake hasa ni Yakobo. Israil ni jina la kupanga. Wanachuoni wanasema wakati fulani jina hili linatafsiriwa Israil ni mpenda kutembea usiku, kwa maana inaonyesha Yakobo katika maisha yake mwanzoni alipokusudia kuoa alimfuata baba yake usiku na taarifa ya kutaka kuoa. Baba yake akampa jina ile la Israeli kwa maana ya mtembea usiku. Lakini pia neno hili watu walisafiri Israeli kwa maana Safiyullah, ni mteule wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini asili yake ni Yakobo. Na kuja hapa Bani Israeli kwa sababu Yakobo alipata kizazi cha kutosha, na katika kizazi chake sehemu kubwa ya kizazi chake walikuwa manabii na mitume. Ndiyo kisha cha kusema ya Bani Israeli, kwa sababu kila mtoto mmoja alikuwa na historia ya kutosha katika kizazi chake. Kwa hivyo ukizungumza unawazungumza wote kwa pamoja kama ukoo mzima. Ya Bani Israeli, enyi watoto wa Yakobo, idhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ebu kumbukeni neema zangu ambazo nilizokuneemesheni. Katika mambo ambayo walikuwa wanayachelea Bani Israeli waliokuwa pale, kwamba huyu anayekuja kuna mambo ya Kitaurati sisi tumeyaficha, kuna mambo ya Kiinjili sisi tumeyaficha, ikiwemo taarifa za ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliotajwa kwa jina kupitia Taurati na Injili na uficha pale. Lakini pia ujio wa taarifa za mitume waliopita, Allah subhanahu wa ta'ala akafanya surprise kwamba mtume huyu akaanza kueleza yaliyofanywa na Mwenyezi Mungu kwa Bani Israeli, kuonyesha kwamba mtume huyu taarifa zenu anazijua na kila mnachokificha taarifa hii anayo. Ya Bani Israeli, enyi watoto wa Yakobo. Hilo jambo kwanza tu kuwaita kwa jina ilionyesha kwamba huyu bwana anatufahamu vizuri sana. Kwa hivyo uwezekano wa kumdanganya kitu utakuwa mgumu. Huyu bwana anatufahamu vizuri sana, uwezekano wa kujua kila tuliloliharibu hapa ni mkubwa. Kwa hivyo wakaanza kugeuka maadui wa mtume moja kwa moja, kwa sababu walikuwa wanahakika vitu vingi walivyovigeuza katika uhakika Mtume Muhammad atavieleza na kwao itakuwa ni fedheha. Kwa hiyo kwa kwanza kuwaita ya Bani Israili, enyi watoto wa Israeli, kwa sababu wao pale walijulikana kama Banu Nadhir, Banu Qainuqa na Banu Quraidha. Mtume Muhammad hakuwaita kwa majina hayo, ya Banu Nadhir, ya Banu Qainuqa, ya Banu Quraidha, akawaambia ya Banu Israili, enyi watoto wa Yakobo, nyinyi wote kufueni, nyinyi wote mnatoka mahali hapa pamoja, hizo koo zenu hizo kitu kingine, lakini nyote nyinyi watoto wa mtu mmoja. Ya Bani Israili, enyi watoto wa Yakobo, udhkuru ni'mati allati, ebu kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu aliyokuneemesheni. Jambo hilo liliwastua Waarabu, jambo hilo liliwastua Bani Israili. Huyu bwana anataka kusema nini? Waarabu pia wakastuka kwamba huyu bwana hawa kawakuta hapa, anajuaje taarifa zao za nyuma? Jambo hili likafanya kila mmoja awe attention kusikiliza. Maya Bani Israil wako attention kusikiliza, anataka kusema nini huyu? Waarabu wamekuwa attention kusikiliza, wanataka kusema nini? Na huu ndio usulubu takallum. Sema usulubu takallum, lazima ujenge mazingira kumattract msikilizaji wako akusikilize. Usipojenga mazingira, inawezekana asikusikilize vizuri. Ndio maana wasemaji wanatakiwa hata makhatibu siku ya Ijumaa basi aje na kibwebwe kidogo, angalau ana kashida na nini, au na bakora, yani attract, kumlazimisha mtu kumsikiliza. Hiyo ni mbinu na kanuni katika kuzungumza. Kwa hivyo hili jambo lililazimisha hata ambaye alikuwa Hataki kusikiliza, atasikiliza. Katajwa katika jina ambalo hajawahi kuitwa, kuonyesha bwana anatujua. Ya bani Israil, enyi watoto wa Yakubu. Ehe, unataka kusema nini jamani? Naomba tuelewane, tuwe pamoja, tushirikiane. Haikuja hivyo. Udhkuru ni'matia, Mungu anasema kumbukeni neema zangu, allati an'amtu alaykum, ambazo nilizozineemesha kwenu. Mtume Muhammad anawaambia Bani Israila kwamba Mungu anasema hivi, hebu zikumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni. Tamko hilo linatoa uthibitisho kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwenyewe tu asingejua habari hizi, kwa sababu hawa mitume wanaotajwa hawakuwepo hapa, walikuwa huko Mashariki ya Kati, Mapalestina, Majordani ndio walipokuwa huko, na ukamalizikia huko, na ikapita miaka zaidi ya 500 kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wao walihama kwao kwa miaka, wakahamia huko mpaka watu wakafikiri ni wenyeji wa eneo la Yathrib. Sawa sawa. Ya bani Israil, enyi watoto wa Israil, idhkuru ni'mati ya Mwenyezi Mungu anasema kumbukeni neema zangu allati an'amtu alaykum, ambazo nilizozineemesha kwenu. Wa aufu biahdi, tekelezeni ahadi yangu. Ahadi yangu ni ipi? Ya kumwamini Mtume Musa, ya kumwamini Mtume Isa, lakini ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana atakujieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu biahdi, tekelezeni ahadi yangu kwenu. Ufi biahdikum, nami nitekeleze ahadi yangu kwenu ya kukupeni mahitaji mnayoyataka. Wa iyaya farhabun, na kwangu peke yake ndipo mnapotakiwa kurejesha heshima na kuogopa, mkijua mimi ndiyo niliyokufanyieni yale yote yaliyofanyika huko nyuma. Maneno haya ilikuwa ni ya, anasema watoto wa mjini, kuwashusha konfi, manake unamshusha mzuka ili asijione kwamba humjui, kuonyesha kwamba mimi nakujua vizuri sana na huku ninapokwenda nataka kueleza mambo mengi yanayokuhusu. Kwa hivyo unamuondoa ujeuri aliyokuwa nayo. Wa aminu bima anzaltu, na aminini yale niliyoyateremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musaddiqa lima ma'akum, yanayolingana, yanayosadikisha yale niliyoyateremsha kwenu. Kwenye nini? Kwenye Taurati na Injili. Ikumbukwe hao hawakuwa mitume, walikuwa ni watu wa kawaida, lakini ni waumini wa Taurati na Injili. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno haya? Anasema maneno haya kwa sababu walipokuwa Yathribu walikuwa wanatoa taarifa za Taurati na Injili. Sawa sawa, walikuwa wanatoa taarifa za Taurati na Injili. Siku za mwanzo wakati wanafika, walikuwa wanatoa taarifa za Taurati na Injili na zikieleza kwamba atakuja mtume wa mwisho Muhammad atakuja. Na ilipofikia sasa kipindi anakuja Mtume Muhammad ikafika, wanatoa taarifa za Injili na Taurati wakificha taarifa hizo za kuwepo kwa mtume wa mwisho. Kwa hivyo aminu, aminini bima anzaltu, haya niliyoyateremsha katika Qur'ani, musaddiqa lima ma'akum, yanayosadikisha yale yaliyoteremkwa kwenu. Wala takunu awwala kafirin bih, na ninyi msiwe wa kwanza kuyakanusha maneno haya ya Qur'ani, wakati taarifa za maneno haya ya Qur'ani mnazo kwa taarifa zilizofika kwenu kupitia Taurati na Injili. Sawa sawa. Wala tashtaru bi, msizibadilishe aya zangu. Lugha iliyotumika hapa ni kuziuza. Wala tashtaru, na kuuza kwa maana ishtari ni kule kubadilishana hichi kwa hichi, hiyo ndio ishtira. Na mwenye kuuza anategemewa apate faida. Kwa hivyo kuna kuuza, kuna kupata faida au kupata hasara. Wala tashtaru biayati, wala msigeuze, msibadilishe aya zangu thamanan qalila, kwa thamani ndogo. Wa iyaya Fattaqun, nami niogopeni, kwa sababu mna hakika ninajua kila ambacho mmekifanya. Haya ni maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawataka Bani Israil wasibadilishe thamani ya Taurati na Injili katika jitihada za kuikataa Qur'ani, wakabadilisha kwamba hakuna taarifa hizi kwenye Taurati na Injili zinazomhusu Mtume Muhammad, ili wapate hadhi ndogo ya kuthaminiwa katika maisha hayo ya dunia. Wala talbisu alhaqa bilbatil, wala msivishe haki mkaivisha ukweli. Manake msiifunike haki kwa kuifunika na ubaya. Wala talbisu imetumiwa kama vazi kuvisha, kwa maana ukivalisha kitu na kistiri kisiweze kuathirika, kisiweze kuonekana. Kwa hivyo msije mkachukua haki mkaivisha ubaya juu ili isionekane. Wataktumu alhaqa, mkaificha haki, wa antum taalamuna, nanyi mnajua hii hasa ndiyo haki. Miongoni mwa haki kwamba huyu ndiyo mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetakiwa kufuatwa na watu wote, na hichi ndicho kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinachotakiwa kufuatwa na watu wote, na hii ndiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu iliyomo katika Taurati na Injili. Kwa bahati nzuri, Taurati na Injili wao ndio walikuwa wakiijua vizuri, na Mwenyezi Mungu anawaambia msifiche basi ule ukweli uliopo katika Taurati na Injili, na hali ya kuwa nini mnajua. Waqimu salata, nasimamisheni sala. Wa atu zakata, na mtoe zaka. Warka'u, na rukuuni, ma'a raki'in, pamoja na wanao rukuu. Wanachuoni wanasema amri ya sala ni amri kongwe kwa wanadamu, ni amri kongwe kutoka Sayyidina Adam alayhi salam ila Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni amri kongwe. Tumetofautiana tu namna ya kusali, idadi ya kusala tulizokuwa tunazifanya, lakini sala kama maana ya swala ni kongwe kutoka kiumbe wa kwanza mpaka huko tunakofikia sasa. Nasema hivi, wa aqimu salata, nasimamisheni sala kama ilivyoamrishwa katika Taurati na Injili. Sawa sawa. Wa atu zakata, na mtoe zaka kama ilivyoamrishwa katika Taurati na Injili. Warkau, na rukuuni. Hapa ndipo pamekuja mabadiliko. Sala waliokuwa wakisali Bani Israili katika kipindi cha Musa na Isa ni sala ambayo haikuwa na rukuu. Hapa sala imebadilika, sio swala ile tu ya kusimama na kusujudi. Sala ya kusimama na kusujudi ilikuwepo wakati ule, lakini haikuwa na hatua ya kurukuu. Hapa warka'u ma'a raki'in, amri ya Mwenyezi Mungu ya sasa kwa kitabu hichi cha mwisho na kwa mtume huu wa mwisho, na nyinyi Bani Israili mnatakiwa mumfuate mtume huu. Simamisheni sala kwa sababu ndiyo amri, mtoe zaka kwa sababu ndiyo amri. La taratibu ya kusali kwa sasa, warka'u, katika sala zenu lazima mrukuu, ma'a raki'in, pamoja na wanaorukuu kama wanaposali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu walioko hapo sasa hivi. Tamko hili pia lilikuwa linaonyesha ni kuwahamisha Bani Israili kutoka kutumia Taurati na Injili wahamie kutumia Qur'ani. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kuwahamisha kutoka jina la ahli kitab kuingia ahlul Qur'an au kuwa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukisema ahlul kitab, maana yake wanakusudiwa wafuasi wa Musa na Isa, au ndio ahlul kitab, kwa maana ni watu wa kitabu cha Taurati na Injili. Kwa kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawataka wale sasa ilipofikia hamwezi tena kutumia Taurati na Injili, sasa hivi mtatumia Qur'ani. Na hapa ndipo kasema pakaja mabadiliko ya kisheria ya amri ya sala. Imetoka amri inayotofautisha sala iliyokuwa ikisaliwa kwa maelekezo ya Taurati na Injili. Maelezo ya Taurati na Injili, sala haikuwa na Na rukuu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia waqimu salata, na msimamishe sala kwa sababu ndio amri kongwe. Wa atu zakata, na mtoe zaka. Warka'u ma'a raki'in, na msali kwa kurukuu kama wanaposali ummat Muhammad wakiwa wanarukuu. Msiswali swala yenu ile ile, swala ile sasa ishapitwa na wakati. Swala inayotakiwa sasa ni kusali kwa kurukuu, maana yake kisimamo, kurukuu na kusujudi kama anavyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndipo aliposema Mtume Muhammad kuwaambia watu wote wanaotaka kusali, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mnavyoona mimi nikisali. Sala yangu ina kisimamo, ina rukuu, ina sijda, ina tashahudi na taratibu zote kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katoa amri katika Qur'ani, akatoa na maelezo yake. Kuna mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katoa amri, maelekezo akayaacha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu, anachokuleteeni mtume chukueni, wama nahakum anhu fantahu, anachokukatazeni kiache. Kwa sababu kuna mambo maalum katoa amri, utekelezaji akauacha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo amri kuu inayohusu Waislamu wote. Amri kuu inayohusu Waislamu wote ni swala, lakini katika Qur'ani hupati kuona utaratibu wa swala ulivyo, rakaa zinaswaliwaje, katika rakaa moja unafanya nini na nini, ukikaa tahiyatu unasema hakuna. Mambo hayo kayaacha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado ile ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad juu ya jambo la dini, wama yantiqu anil hawa, hatamki jambo kwa kupenda mwenyewe, in huwa illa wahyun yuha, haiwi analolisema isipokuwa ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hata huu utaratibu wa namna ya kusali ndiyo mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu aliacha mafundisho hayo yapitie kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yalikuwa yanahitaji maelekezo na utekelezaji. Kwa hivyo Mtume Muhammad akasali akionyesha kwa vitendo, na akasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Kwa hivyo alhamdulillah, hii ikawa ni hatua ya mwanzo ya kuwahamisha ahli kitabu kutoka anwani ya ahli kitabu kuwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatua hii ilikuwa ni kuwahamisha ahli kitabu kutoka kutumia Taurati na Injili, sasa watatumia Qur'ani badala ya Taurati na Injili. Na hii ilionyesha kwa maana maagizo ya Mwenyezi Mungu ya swala katika Taurati na Injili, swala ilikuwa ina staili yake. Kwanza hazikuwa swala tano kama tunavyoswali sisi. Wale walikuwa hawana swala tano, lakini katika swala yao pia ndani kulikuwa hakuna rukuu. Rukuu imepatikana katika swala hii. Kwa hivyo wakalazimika sasa wahame kutoka kwenye swala ile waliokuwa wakisali, ama rakaa mbili asubuhi na rakaa mbili jioni, waswali swala tano kwa siku, na katika sala lazima kuwe na rukuu, kitu ambacho hakikuwemo kwenye sala katika kipindi chao kilichopita. Na tamko hili la Mwenyezi Mungu ni amri, na amri yaktadhi alwujub. Ikiwa ni amri, kinachofuata baada ya amri ni ulazima wa kutekeleza. Kwa hivyo ukimkuta tena mtu anasema mimi ni ahli kitabi, kisha anafanya ibada kwa mujibu wa taratibu za Taurati na Injili, huyo atakuwa sio ahli kitabi, kwa sababu ahli kitabi anatakiwa atii maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na afuate utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hatua ya sasa au katika hatua ya mwisho chini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naeleweka vizuri hapa panakuja mnasaba kwamba tulitoka kwa waumini, makafiri, wanafiki. Mbona unahamia kwa Bani Israili moja kwa moja? Imehamia kwa Bani Israili kwa sababu sura hii ni sura ya kisheria. Ndani yake inaelezea mahusiano ya kijamii, inaelezea habari za sheria. Kwa hivyo ikaanza jambo moja baada ya jingine. Wako watu hapa walikuwa wanaswali, tena wanaswali kwa amri ya Mungu, sio makosa. Walikuwa wanaswali kwa sura hii na sura hii, na ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo agizo lilikuwa kuwashughulikia hawa kwanza, kwa sababu inawezekana wakaendelea na swala yao na nyinyi mkafanya ibada ya namna nyingine, pakaonekana zipo tofauti za kumwabudu Mungu mmoja kwa ibada mbili tofauti, atakuwa Mungu wa namna gani? Kwa hivyo maagizo haya yakaanza sasa kuwarekebisha hawa, kuwaleta katika hali ya kawaida ya swala wanayotumia Waislamu. Na ndiyo maana kama tulivyosema, kama mnakumbuka vizuri, tulisema sala hii ilikuja mwaka wa ngapi? Wewe ukumbuke. Tulisema sala ilikuja mwaka wa ngapi? Jamani, niko peke yangu hapa eh? Sala ilikuja mwaka wa 12 wa utume katika safari ya Isra wal Miraj, ndio sala tano zilikuja. Naeleweka vizuri eh? Mwe mnazingatia hivyo, darasa zenu ndio hizi hizi. Kuna wakati tena itakuwa sipo hapa tena tena tutaanza kuyatafuta upya hapa. Sasa huu mwaka wa 12 huku tayari Bani Israila wanaswala kutoka wakati wa Musa, kutoka wakati wa Isa. Eleweka vizuri, wanaswala kutoka wakati wa Musa, kutoka wakati wa Isa wanaswala. Mtume Muhammad akahama kutoka Maka na kwenda Madina. Kahamia kutoka Maka kwenda Madina baada ya kujenga mazingira ya kuwa pale, ilikuwa sasa ni kuwakusanya watu wote ili kuyafanya maagizo ya Mwenyezi Mungu yawe ya aina hii, yasigongane maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio asili ya kuja hapa na Bani Israila moja kwa moja. Elewa vizuri eh? Angeendelea tu Mwenyezi Mungu kuelezea, lakini kwa nini wataje Bani Israila? Kwa kuwataja wana nini? Kwani si watu kama wengine? Wewe sifundisha dini utaingia humo humo. Imekuja hivyo kwa sababu wao wanayo maagizo ya Mwenyezi Mungu kupitia Taurati na Injili, yamekuja maagizo ya Mwenyezi Mungu kupitia Qur'an. Kwa hivyo lazima waitwe, wafahamishwe na waone wana wajibu gani wa kisheria kutoka huko waliko kuja katika maagizo ya Mwenyezi Mungu ya Qur'an. Ndio hapa ilipomalizia warkau ma'arrakiin, ilitosha kabisa. Waqimu salata, simamisheni sala, ilitosha kwa sala. Sasa unamwamrisha mtu kusimamisha sala alafu unazungumza rukuu. Afadhali ungeanza rukuu alafu kumwambia mtu asimamishe sala. Kwa hiyo kusimamisha sala ni amri kuu, lakini ikiachwa hivi hivi hawa wanaweza wakaendelea na swala ile walikuwa wakifanya, kwa sababu sio makosa, ndio maagizo ya kitabu yalivyokuwa, lakini maagizo yamebadilika. Sasa tunakuja kuambia watu ili wahame kutoka walipo waingie hapa. Ndio asili ya kuambia waqimu salata, na msimamishe sala, wa atu zakata, na mtoe zaka, warka'u, na rukuuni, kwa maana na salini kama ma'arrakiin, pamoja na wanaosali hapa kwa ummati Muhammad. Salini hivi wanaosali ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanachuoni pia wanasema waqimu salata, simamisheni sala kwa utaratibu mpya, wa atu zakata, na mtoe zaka kwa utaratibu mpya wa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio zaka kama ilivyokuwa ikielezwa Taurati na Injili. Hakuna tofauti, lakini kuna mambo ya viwango, kuna mali zinazotakiwa kutolewa zaka, naeleweka, kuna muda wa kutoa zaka, kuna mabadiliko hayo yamefanyika kutoka Taurati kuja huku. Kwa hivyo Bani Israili walikuwa wanatakiwa kufuata, na hicho ilikuwa ndicho kipimo cha kufanya. Tukisema ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, humu ndani tena hatumtafuti ahli kitabu, wote wanakuwa ummati Muhammad baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeeleweka vizuri hapo? Baada ya kusema hayo, ilikuwa ni maagizo ya Mwenyezi Mungu kwa Bani Israili. Lakini tabia ya Bani Israili ya kutoka mwanzoni ni tabia ya ushindani kidogo, ni tabia ya kutoridhika haraka, ni tabia ya king'ang'anizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia aya Mtume Muhammad, Hii ni katika njia ya kuzidi kuwavunja nguvu kwa zile tabia zao, na madhiji min sui akhlaqi alyahudi. Mwenyezi Mungu akaanza kutaja mtiririko wa mambo au tabia zisizofaa kwa Bani Israili au kwa Mayahudi, ili kuwafanya hawa msende na mwendo ule ule ulikuwa sio mwendo sahihi. Qur'ani inasema atamuruna an-nasa bilbirri, inakuwaje mnawaamrisha watu kufanya yaliyo mema, watansauna anfusakum, wema huo mkasahau kuufanya ninyi kwa nafsi zenu, wa antum tatluna alkitaba, na ninyi ndiye mnayesoma kitabu cha Taurati na Injili. Afala taqilun, basi hamna akili nyewe sawa sawa. Kitabu cha Mungu cha Taurati kinaagiza kumtii Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Taurati na Injili vinaagiza kumheshimu Mwenyezi Mungu. Lakini kitabu cha Taurati na Injili kinatoa taarifa za ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atamuruna an-nasa bilbirri, mnawaamrisha watu kufanya mema. Maana yake mnawaambia Waarabu, huyo bwana ni mtume kweli, lakini bwana sisi hatuwezi kumfuata, sisi tuna mitume wetu. Hicho kitabu alichonacho ni kitabu cha Mungu kweli, lakini sasa sisi na vitabu vyetu. Mwenyezi Mungu anawaambia Mtume Muhammad, waambie atamuruna an-nasa bilbirri, hivi inakuwaje mnawaamrisha watu kufanya mema, watansauna anfusakum, mkasahau kutekeleza huo wema kwa nafsi zenu wenyewe, wa antum, na ninyi, tatluna alkitaba, ndio mnaosoma vitabu vya Taurati na Injili, taarifa zote hizo zimo, mnazifahamu vizuri. Afala taqilun, je, hamna akili sawasawa? Maanake haya mambo yanafanywa na mtu asiyekuwa na akili sawasawa. Mtu mwenye akili sawasawa hawezi kuambia watu jambo la muhimu akaliacha yeye. Naeleweka vizuri? Kama nyinyi kweli mnaamini Taurati na Injili, hatungetegemea muambie Waarabu wamfuate Muhammad alafu nyie msimfuate. Tulitegemea nyinyi ndio wa kwanza kumfuata, Waarabu watawafuata nyuma, kwa sababu taarifa za mitume ninyi mnazo mapema kabla ya Waarabu kuwa zimewafikia. Kwa hiyo kwa kipimo hicho mtakuwa hamna akili sawa sawa. Hichi kipimo cha kukosa akili hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitumia maeneo mengi kwa kila anayempinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kutokuwa na akili hapa maana akili ya kuliona jambo zuri na ukakubali kuwa zuri, ukahama kwenye jambo zuri baya ukafuata jambo zuri, kama Qur'ani inavyosema kule kwingine, mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'ikum bima la yasma illa du'a wa nidaa summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Umeona hapa hatusemi wala akili kwa maana wenda wazimu wanaokota makopo barabarani. Akili wanazo hizi za kawaida za nini, lakini utakuwa huna akili sawasawa. Jambo lenye faida na wewe hapa duniani, lenye faida na wewe akhera, ukaliacha alafu ukamwambia mtu alifanye. Tulitegemea wewe uwe wa kwanza kulifanya. Sawa sawa. Wasta'inu, basi takeni msaada, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bisabri, kwa kusubiri, kuwa tayari kuvumilia kwamba mlikuwa na mazoea haya, fanyeni subira, mfateni mazoea mengine yaliyoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasta'in, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bisabri wassalati, kwa kusubiri na kwa kusali kama wanavyosali mtume na wengine. Wa innaha, na hakika ya hilo, la kabiratun, ni kubwa, ni jambo zito na gumu, illa ala alkhashiin, isipokuwa kwa wale wanaomheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana wale Bani Israili ambao watamheshimu Mwenyezi Mungu na kukubali Qur'ani, Taurati na Injili ni vitabu vya Mwenyezi Mungu, kwao sio tatizo kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wale wanaokasumba kwamba Qur'ani na Taurati ndio vitabu vyetu, hii Qur'ani, Injili, Taurati na Injili ndio vitabu vyetu, hii Qur'ani sio cha kwetu, hawa kwao kufuata agizo la Mwenyezi Mungu itakuwa vigumu sana kwao. Sawa? Na wafasiri wanasema hii ni taubihi, ni kuwateza nguvu au kuwanyang'anya hoja za kupinga Bani Israili. Lakini hili jambo linabaki kuwa agizo la kawaida.
Muislamu wa leo, kwa sababu al-umumu, nasema al-ibra, mazingatio hapa, al-umumu lafdhi ni kule kuenea maana ya tamko, la khususi sababu, sio sababu zilizotumika kushuka aya hii. Maneno haya yalikuwa kwa Bani Israili, sawa sawa, lakini ibra, mazingatio, neno hili waliloambiwa Bani Israili, wewe pia neno hilo kwako lina ubaya, kwako halina manufaa. Kwa mfano, wastainu, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio Bani Israili, sisi hapa. Wastainu, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bisabri, kwa kusubiri. Likikutokea jambo, kuwa na subira. Subira itakufanya jambo uliangalie katika uhalisia wake. Usipokuwa na subira, likikutokea jambo zito, unaweza kusema umerogwa, unaweza kuwa na matatizo. Anaweza kukushauri mtu hata ushauri wa ovyo ovyo, hilo ukaenda kwa Mamposa, dakika 20 tu unaweza ukaharibikiwa ukwenda mpaka kwa sababu ya kukosa subira. Wasta'inu, jisaidieni katika kila aina ya shida mlionayo. Kwanza bisabri, kwa kuwa na subira. Wasalati, na kwa kusali eneo moja, kwa maana ya swala hii tunayosali, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sala nyingi sana zinazohusiana na matatizo. Tukikosa mvua, ipo sala ya kuomba mvua. Jua na mwezi vikishikana, iko sala ya kuomba mwezi. Lakini tukitaka ushauri kwa Mwenyezi Mungu, iko salatul istikhara. Hizi zote ni sala zinazohusiana na shida. Kwa hivyo wasta'inu, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu bisabri, kwanza kwa kupokea mlilopewa na Mwenyezi Mungu kwa kusubiri na kulikubali, wasalati, na kwa kusali. Kwa sababu gani? Ukiwa katika sala, haya ndiyo mawasiliano mepesi na ya moja kwa moja kati ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya hayana shehe hapa. Sio shehe ya kuombea dua. Simama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe mwenyewe. Haya ni mawasiliano karibu baina yako na Mwenyezi Mungu. Upande mwingine unasema as-salatu ad-du'a, inna salataka sakanu lahum, hakika dua yako wewe mtume ni kitulizo kwao. Kwa hivyo dua, swala pia ni dua. Kwa hivyo wasta'inu bis-sabr, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kusubiri, wasalati, na kwa kumuomba au na kwa kuomba dua za namna mbalimbali. Wa innaha, na hilo la kutatua tatizo kwa subira na kwa kuomba, la kabira ni jambo kubwa, illa ala alkhashiin, isipokuwa kwa wale wanaomheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasiomheshimu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rahisi sana kukimbilia kwa mganga, rahisi sana kutafuta ilizi. Naeleka vizuri, watakimbilia mambo ya aina mbalimbali katika kutatua matatizo waliokuwa nayo. Hapa Mwenyezi Mungu anawataka Bani Israila pia wastainu bisabri wasala, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kusubiri na kwa kusali sala hii anayosali Mtume Muhammad na wengine. Wa innaha, na hilo la kusali sala kama hii iliyo na rukuu, la kabiratu, ni kubwa, kwa sababu hamkuzoea. Illa ala alkhashiin, isipokuwa wale wanaomheshimu Mungu watakuwa tayari kusali kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladhina yadhunnuna, alkhashiina ni kina nani? Alladhina ni wale ambao yadhunnuna, wanadhani, wanadhani annahum, kwamba wao mulaqu rabbihim, watakutana na Mola wao. Bahati mbaya tu neno dhana halitafsiriki vizuri Kiswahili, kwa kuwa dhana unafanya kitu bila ya kuwa una hakika, una shaka shaka. Kwa hivyo tafsiri nzuri, alladhina ambao yadhunnuna, wana hakika, annahum, kwamba wao mulaqu rabbihim, watakutana na Mola wao, kwamba watajua Mola alikuja akamtume mtume akatuambia tusali hivi na sisi hatukukubali, kwa hivyo lazima tutekeleze amri ya Mwenyezi Mungu. Anajua ipo siku tutakutana na Mola wetu. Wa annahum, na kwamba wao wana hakika, ilaihi, kwa Mwenyezi Mungu, rajiun, watarejeshwa siku ya mwisho. Na bila shaka maagizo haya Mwenyezi Mungu yatakuwa wazi kwao na kwa Mwenyezi Mungu, na bila shaka adhabu ya Mwenyezi Mungu itapatikana.
Ya Bani Israil, Mtume Muhammad ameendelea kuwaidhi, kuzungumza na Bani Israili kwa kuwataja kipimo cha kuonyesha huyu ni mtume wa Mungu. Kwa nini anajua taarifa zetu namna hii? Nani alomwambia? Hajawahi kukaa kwetu, lakini pia hajaja msomi kutoka kwetu akajafundisha. Tulokuwa hapa ndio sisi. Na afadhali angelikuwa anawaambia Waarabu wenzie taarifa zetu, anatuambia sisi wenyewe. Maana yake kama yupo anayeweza kupinga ajitokeze. Sawa sawa, kama yupo anayeweza kupinga ajitokeze. Ya Bani Israil, enyi watoto wa Yakubu, idhkuru, kumbukeni ni'mati allati an'amtu alaykum. Waambie Bani Israil Muhammad, waambie Mungu anasema kumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni. Wa inni, na hakika mimi, faddaltukum, niliwafanya bora ala alalamin, kuliko walimwengu wote kwa wakati wenu. Unajua nyinyi Mungu alishawahi kuwafanya bora sana kuliko watu wote, mnajua jambo hilo. Na unajua sasa hapa maneno yamekatwa, sio historia yenyewe ile ilivyokuwa, lakini tamko hili la kuambia mnajua Mwenyezi Mungu aliwafanya bora kuliko watu wote. Mlipokuwa mna shida, Mwenyezi Mungu aliwateremshia chakula kutoka mbinguni. Hakuna kuhemea, hakuna nini, kinashuka kutoka mbinguni, mnakula. Naeleweka vizuri? Lakini mkaja mkakorofisha. Kwa sababu gani? Mlikuwa hamkatazani mabaya mnayoyafanya na mlikuwa hamuamrishi yaliyo mema. Kwa sababu hii Mwenyezi Mungu akawanyang'anya ubora wenu. Mnakumbuka hapa Mungu anasema, anakumbuka nyinyi mlikuwa hivyo, kama sio ninyi wazee wenu walikuwa hivyo. Naeleweka vizuri? Mtume Muhammad anazungumza na wale kuwaonyesha taarifa zenu na za wazee wenu zote ninazo. Hiyo ni moja. Lakini jambo la pili ilikuwa ni uthibitisho wa kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinaeleza taarifa zilizokuwemo katika Taurati na Injili namna vile vile zilivyokuwa, na anayezieleza wakati huo hakuwepo. Hii ilikuwa ni uthibitisho wa kuona hichi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Bani Israil, enyi watoto wa Yakubu, Mtume Muhammad waambie watoto wa Yakubu au idhkuru ni'mati, ebu kumbukeni neema yangu, allati ambayo an'amtu alaykum, nilineemesha kwenu, wa inni au wa anni, na mimi faddaltukum, nilikufadhilisheni alal alamina, juu ya walimwengu wote. Sawa sawa, inawezekana hamkustahiki kuwa na sifa hizo, lakini inni faddaltu, niliwafanya muwe hivyo bora, kama alivyomfanya Adam kuwa bora kwa malaika. Wa allama Adama al-asma kullaha thumma aradahum ala al-malaika. Kwa sababu hiyo Adamu akapata ubora kutokana na elimu aliyokuwa nayo. Katoa wapi elimu? Kapewa na Mtume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kafanywa bora na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Wattaqu, na iogopeni, yauma, siku ambayo la tajzi nafsun an nafsin shay'a, ogopeni siku ya kiyama itakapofika, siku ambayo la tajzi nafsun an nafsi, hakuna nafsi inaweza kuisaidia nafsi nyingine shay'an, kwa jambo lolote. Wala yuqbalu minha shafaa, wala hakuna atakayekubaliwa kutoa maelezo kwa niaba ya wengine. Wala yukhadhu minha adlun, wala hakutapokelewa kiombeo kwamba badala ya Mwenyezi Mungu basi chukua hichi. Hakuna cha kubadilisha katika adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala hum yunsarun, wala hakuna wote, hakuna yeyote anayeweza kutoa msaada kwa watu wengine. Maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia Bani Israili walioko pale Yathrib. Sawa sawa, hii ni kuwafanya wasiendelee tena kufundisha Taurati kwa namna ilivyokuwa, lakini wasiendelee kupotosha ujumbe uliopo katika Taurati kwa kuwaonyesha hapa nilipo taarifa za Taurati zote ninazo, kwa sababu haya yanayozungumza hapa ni mambo ya Taurati. Sawa sawa, haya yanayozungumzwa hapa ni mambo ya Taurati, na kwa sababu hapa yameletwa kwa mukhtasari, huu ni mukhtasari. Idhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Walipokuwa wenyewe walikuwa wanatajiana na neema zenyewe, Kama ambako huku mbele huku zitatajwa baadhi ya neema ambazo Mwenyezi Mungu amezineemesha kwao, lakini pale mjadala, neema gani unazungumza, neema gani unatajiwa, neema gani unatajiwa. Lo, umeona? Kwa hivyo mjadala ulikuwa mrefu hapo, unaelezwa muktasari wa jambo hilo. Kwa hivyo hapa panaelezwa taarifa ya Taurati namna ilivyokuwa. Eleweka vizuri. Hii ni kuthibitisha ndani ya Qur'ani kuna Zaburi, kuna Taurati, kuna Injili na ipo Qur'ani yenyewe. Lakini pana katika Qur'ani ndipo palipo na ukamilifu wa ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Qur'ani ilivyosema, al-yawma, leo, akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo ndiyo nimekamilisha dini yenu kuitolea maelezo yote. Leo nimekamilisha neema zangu, mahitaji yote mnayoyahitaji kidunia nimeshayakamilisha. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia mmeweza kuishi maisha ya Kiislamu. Kilichobakia ni nyinyi kufanya utundu wa ziada tu. Chimbeni ardhini, toeni madini, tengenezeni simu, tawasiliana huku na huku. Neema hiyo imeshatoa, neema ya elimu, vifaa hivyo ardhini vipo, taaluma hiyo imeshatoa. Ni nyinyi sasa kuhangaika tu, mtafute hizo mfanye na nini. Alhamdulillah, leo tunazungumza kama hivi, kuna kipaza sauti hapa, wewe unasema kidogo tu kinakuuza, hakuna haja ya kuumia koo wala nini, sawa sawa. Lakini hapo hapo kuna shasha hapo, inawezekana kuna mtu yuko huko anakuona hapo unazungumza, tena anakusikia kama tunavyosikizana. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Hizi ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema nazo nilikwisha kuzikamilisha, ni juu yako wewe tu kwenda kuzichukua na kuzitumia, na kuzitumia kwa namna nzuri. Watu, neema hizi za Mwenyezi Mungu zinatumika vibaya. Kuna watu wanatumia neema hizi hizi kufanya machafu, wanatumia neema hizi hizi kumpinga Mungu, lakini Mungu hana tatizo. Tukua mfano mzuri, tumetoka kumzungumza Ibilisi hapa. Ibilisi hapa kafanya vurugu mbele ya Mungu, kafanya vurugu mbele ya Mungu. Msujudie huyu, sitaki. Msujudie huyu, nimekwambia sitaki. Hutaki? Kwa nini hutaki? Mimi na maana kuliko huyu. Huyu ana maana gani? Wewe na huyu si nimeomba mimi? Ndiyo. Kwamba wewe unakumbuka mimi umeniumba na nini? Ni kama vile Mungu ajue. Wewe unakumbuka mimi umeumba na nini? Mimi umeumba na moto bwana. Wewe umeumba na udongo. Mimi nitakuwa sawa na huyu? Hii ndio wewe kufanya. Mimi nikwambia simsujudii. Basi bwana, kwa kweli wewe utakuwa mtoto mbaya kwangu, utakufukuza. Wewe nifukuze tu, lakini nipe time. Unifukuza wala sio tabu, nipe time. Unataka time gani wewe? Wewe niache mimi nikae mpaka kiama. Alafu wewe sema nipe hiyo, alafu mimi nitakwambia nini nitafanya. Basi utakaa mpaka kiama. Sasa nakwambia hivi, sitakaye hao unawaona wao wazuri hawakusikiliza, utaona kama utampata hata mmoja. Utawashughulikia wote. Unaona ujeuri huo? Bado Mungu hakumuua wala hakumwangamiza. Anamwambia utawapoteza hao wote. Ndio ninapokuambia pia hivyo. Ala. Basi Mungu anasema innaka minal mundharin, nimekupa nafasi hiyo nikuone, lakini nakuhakikishia hivi, inna ibadi laisa laka alaihim sultan, waja wangu watakaonisikiliza nitakayowaambia. Huwezi kuwa na mamlaka nao hata kidogo. Sasa tutaona, wewe leta hiyo kitabu. Mungu ambia haya. Akatugeukia sisi anatuambia, jamani, inna shaytana lakum adu. Kwa hali hii huyu shetani amedhihirisha uadui kwenu, fattakhidhuhu aduwa, na ninyi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Ahadi yake ni maneno yake, atakupotezeni wote. Mimi nimemwambia hivi, watu wangu huwezi kuwa na mamlaka nao. Alafu mwenyewe istawa ala al-arsh, katulia kwenye mamlaka yake, anaangalia. Angeweza kumtoa roho Ibilisi siku zile zile, lakini kamwacha mpaka leo yupo anakwenda. Hapa Mwenyezi Mungu anazungumza na Bani Israili. Nyie Bani Israili sio wa kwanza hawa, amezungumza namna hii, ameshazungumza na Ibilisi huko nyuma. Muhammad, au hebu sema nao hivi, waonyeshe kwamba unazo taarifa nao, na wao watajiuliza huyu taarifa zetu wapi alipozipata? Atakuwa mtume wa Mungu kweli, kwa sababu katika vitabu nilivyoteremsha kwao wewe nilikwisha kutaja. Hapa wanaficha, hawataki kusema.
Lakini wewe nilikutaja na wanajua, lakini kwa sababu hawataki kukutaja na wao wanajua, wewe watajie, waambie yaliyomo katika hivyo vitabu wanavyoficha, waambie wewe, ya Bani Israili, enyi watoto wa Israili, ataamuruna nnasa bilbirri, mnawaambia watu mambo mema. Ili neno limekatwa, mnawaambia watu mambo mema, watansauna anfusakum. Kimazungumzo ni kwamba mnawaambia watu mambo mema, muaminini Mungu, mswali, mtume atakuja, mtume wa mwisho anakuja, mnawaambia watu, watansauna anfusakum, mkasahau ninyi wenyewe sasa kuyafanyia kazi hayo mnayowaambia watu. Na mambo hayo sio mnatoa kichwani kwenu, wa antum tatluna alkitaba, mambo haya mnayasoma katika kitabu cha Taurati na Injili. Habari hizo mimi nimeletewa. Afala taqilun, ndugu zangu, hamna akili sawa sawa. Maana yake mtu mzima hawezi kuwa hivyo. Unawaambia wenzio kitu cha hatari alafu unakifanya wewe. Hii akili ya kawaida haipo. Hebu jitakeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuweni na subira, kwani mabadiliko haya kwamba mtume ni huyu, sasa mabadiliko haya yana tatizo gani kwenu? Kuweni na subira. Wasalati, timizeni agizo la sala Mungu anayotaka. Sala mnayosali hiyo sio agizo la Mungu, sala ni hii. Wa innaha lakabiratu, ninajua hilo ni jambo kubwa, lakini ila alkhashiin, hili litakuwa si kubwa kwa watu wanaomheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmeelewa vizuri? Huo ni mjadala unaokwenda. Akaambiwa pia alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, watu ambao wana hakika watakutana na Mola wao na kule watarudishwa. Kama haitoshi, watajii na mambo mengine ambayo walikuwa wakiyafanya wazee wao. Hawa wamesimuliwa hawa na wanao kwenye vitabu. Wewe waonyeshe habari hizo zote unazo kuthibitisha umepewa taarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naeleweka vizuri eh? Lakini pia baada ya kuwaeleza yote kwa mazungumzo, wape na tahadhari. Ni kama vile yule bwana aliyokuwa anaomba Mwenyezi Mungu, tunaomba utusaidie pepo, tujalie mali, tupate dhahabu kama mlima wa Uhud na nini. Maamuma pale wanafunzi wanaitikia amin, amin. Mwanafunzi mmoja akamsogelea mwalimu taratibu taratibu kumwambia, mwalimu, omba na askari, maana yake umeomba dhahabu kama mlima wa Uhud, sasa tutakwenda kuweka wapi? Omba na askari, maana yake siku hizi waporaji, ikiwa mtu anavaa cheni ya dhahabu anakatwa, wewe uwe na mlima kama wa Kilimanjaro, dhahabu yako tu sitabidi upate na askari wa kukulindia pale, maana yake vinginevyo utapoa kila siku utakuta inaibiwa tu kila siku. Mwenyezi Mungu, omba na askari mwalimu, usisahau kuomba na askari. Ndio hivyo sasa. Hawa Bani Israeli wamekwenda, Mtume na Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, lakini waambie pamoja na kuwapa taarifa hizo, waambie wattaqu, ogopeni, yauma, siku ambayo la tajzi nafsun an nafsi shay'an, hakuna nafsi itaisaidia nafsi nyingine chochote, sawa sawa. Wala yuqbalu minha shafaa, wala haitakubaliwa kutoka kwa yeyote kwamba anawaombea msamaha wenzie, sawa sawa. Wala yukhadhu minha adlun, wala hakutachokea, hakitakubaliwa kitu mbadala kwamba Mwenyezi Mungu chukua hichi basi, au malaika hebu zuia hii kidogo, mwambie Mungu mie sipo, zuia hii. Hayo huko siku hiyo kutakuwa na hakuna zuia hii. Wala hum yunsarun, wala hawatakuwa na kuwanusuru kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Waambie hayo kwa maana pamoja na kuwa unajua, lakini waambie mwisho ipo adhabu ya Mwenyezi Mungu kama wanaendelea kufanya kusudi na kukataa kuuficha ukweli hali ya kuwa wanajua, kukataa mtume amekuja na hali wameambiwa kwenye vitabu vyao, waambie mwisho kutakuwa kuna hali hiyo. Hapa ndipo anapokuja ule ubishani kwamba hivi hao ahli kitabu wapo leo au hawapo? Kwa wakati wa Mtume Muhammad tunasema walikuwepo, kwa sababu ndio period time ya mahali pa mabadiliko kutoka mtume huyu na mtume huyu mwingine. Lakini maagizo haya Mwenyezi Mungu yanawataka wafuate maelekezo ya Mtume Muhammad. Ukishafuata maelekezo ya Mtume Muhammad unakuwa si ahli kitabu tena. Naeleweka vizuri eh? Kuna mtu ana shida humo? Hakuna mwenye shida eh?
Naonekana kama hamna kwenye shida, alafu ikitokea siku moja nimeuliza mimi swali, alafu mnakuwa nyewe tena saa hizi mnanionyesha hamna shida yote. Haya.
Na swali.
Sawa.
Swali langu, muda mfupi hapa tumeona kwamba Ibilisi ndiyo sheitani.
Ndio.
Lakini kwenye aya huku tumesoma kwamba wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis. Sasa
Ulitegemea huko fasajadu illa shaytan.
illa shaitani.
Tulizungumza hapa juzi, sheitani ni sifa. Sheitani ni sifa. Hatuna kiumbe anayeitwa sheitani kama kiumbe. Sheitani ni sifa anayeweza kuwa nayo jini, anayeweza kuwa nayo mwanadamu. Ibilisi kwa kukaidi amri ya Mwenyezi Mungu, fakana shaitani, akawa sheitani, maana yake akapata sifa ya usheitani ya viumbe wanaopuuza na kukataa amri ya Mungu. Naeleweka vizuri?
Sasa alikuwa ni malaika kwa sababu malaika wana sifa la yaasuna Allah.
La yaasuna Allah. Huko nyuma tumesoma aba kana ibilisi min aljinni fafasika an amri rabbi. Ibilisi alikuwa ni katika majini, ndio maana akakiuka na kupinga amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu malaika kimaumbile la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Sawa sawa. Katika aya hii tumesoma inaonyesha Ibilisi sujudu li Adama fasajadu illa iblisa wa idh qulna lil malaikati sujudu li Adam. Aya haikuanza wa idh qulna lil malaikati wal jinni isjudu li Adam, ndio tatizo lako liko hapo. Lakini zipo aya nyingine kadhaa zinazotaja tukio hili kwa staili nyingine, ikimtaja Ibilisi kwa maana ya jini na kukataa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mahali pengine inasema ya Ibilisi ma manaka an tasjuda liman khalaqtu biyadi, we Ibilisi, hebu nisaidie, nini kilichokuzuia kumsujudia yule niliyomuumba mimi kwa mkono wangu? Mjadala ukaenda. Ibilisi akasema ana khairu minhu, nimekataa kwa sababu mimi ni mbora kuliko yeye. Ubora wako nini? Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi kwa moto na yeye umemuumba kwa udongo. Kwa hivyo wafasiri wanaonyesha kwamba kule hali ilikuwa kuonyesha kwamba wako walioamrishwa wakakataa, lakini Ibilisi naye aliamrishwa kwa maana ya ujini wake hivyo hivyo na karina yake hivyo hivyo, aliamrishwa naye akakataa, isipokuwa jambo hilo linalomtaja kuamrishwa kwa anwani ya ujini liko kwenye aya nyingine, sio hiyo hapo. Naeleweka vizuri. Kwa hiyo je, Ibilisi alikuwa ni katika majini, alikataa amri hiyo kama alivyo jini. Malaika kama malaika kimaumbile, la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawafanyi isipokuwa lile waliloamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana vizuri?
Swali langu inakuja kwamba hawa watoto wa mzee Yakubu wana aya kwenye ujumbe, wanaambiwa kwamba wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, na wala wasizibadili alama zetu kwa thamani tu iliyokuwa ndogo. Sasa hapa sijaelewa thamani ipi.
Kuzibadilisha aya kwa thamani ndogo, kama nilivyosema, wao walikuwa wana vitabu vya Taurati na Injili. Taurati na Injili zilikuwa zinaeleza habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao wanaficha taarifa hizo. Wanaficha taarifa hizo kwa maana wao watakuwa wanamthibitisha Mtume. Wanaficha hizo kwa sababu gani? Ili waendelee kupata hadhi ya kidunia. Sasa hadhi ya kidunia mbele ya Mungu ni thamani ndogo sana. Kitu gani utapata wewe kwa kuziwia huyu kumtambulisha kuwa ni mtume, ukasema Taurati haikusema hivyo? Nini utapata? Ndio maana Mwenyezi Mungu akaja anamtaka mtume aeleze Taurati inavyosema, tena inavyowahusu wao, kuonyesha hata hicho mnachokificha huyu taarifa anazo. Umenielewa vizuri? Kwa sababu walikuwa wanaficha taarifa za ujio wa Mtume Muhammad, wanaficha taarifa za ukweli wa Qur'an, Wanaficha taarifa za kumkubali mtume, lakini pia hata walipoamrishwa kutekeleza ibada, nasema sisi tutaswali kama swala zetu. Hapana, swala hizi sasa zimebadilika. Warkau warakiin, swalini kwa kurukuu kama wanavyoswali watu wa sasa. Sawa sawa. Kwa huko mbele itakuja, yani kule kubadilisha maneno ya Mungu, kuyakataa maneno ya Mungu ni katika tabia ya Bani Israili. Hawa waliokuja hapa ilikuwa sasa wanaona tunakokwenda huku maarufu unaondoka, maarufu unaondoka, mwisho wake wote tutatakiwa tumfate huyu, na tukimfata huyu tena itakuwaje? Tutakuwa chini ya Waarabu sasa, na sisi kuwa chini ya Waarabu, na sisi tumeshazoea hapa, tumeshakuwa watu wakubwa, tunategemewa na nini. Basi hilo la ukubwa wa kidunia ndilo lilikuwa na Mungu anasema msilibadilishe kwa thamani ndogo. Maana ya Mungu msiyabadilishe kwa thamani ndogo ya ukubwa huo mnaouona. Bado Mungu akitaka kukupeni ukubwa, muaminini Mwenyezi Mungu na ukubwa mtaupata. Nimeeleweka vizuri eh?
Nauliza hapo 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 kuzungumzia hawa Mayahudi, maana yake na Waislamu ambao wanaswali kama sisi hivyo hivyo.
Ndiyo, kama ukishakuwa Muislamu manake una swali kama hiyo.
Je, hawa ambao hawaswali kama sisi na wao, je, katika maisha yao hapa, je, wanaishi vipi hapa?
Labda nikupe mfano mmoja. Hapa Tanzania hapa wapo Waislamu, wapo makafiri, maisha yao yakoje?
Katika
Ngoja kwanza na mimi nijibu ila leo hapa. Hapa sisi tuna Waislamu, sisi tuna Wakristo. Pia kuna mahali fulani ukienda Keko pale kuna nyumba mbili zimeelekezana, huku kanisa huku msikiti. Katikati ni barabara kama ya futi 10 hivi. Barabara ya futi 10 sasa. Lakini huu mlango huu kanisani, huu msikitini. Naeleweka vizuri? Si watu wanaishi bwana. Hao wanaabudu wa makafiri au Waislamu. Ulikuwa unatakaje? Maisha ndio hivyo hivyo. Sasa rudisha hiyo na huko nyuma hivyo hivyo.
kwa sababu najiuliza kwamba hawa tukubaliana na Waislamu kwamba wanawapiga hawa ambao si Waislamu, hawa ambao si Waislamu wanawapiga ambao ni Waislamu. Je, sasa hawa wanareaction vipi kuhusu kuwasaidia ambao ni Waislamu wanaposhambuliwa hao? Ndio najiuliza kuhusu maisha yao, na wenyewe wanakuwa hawatakiwi pale, ama
Hapo sijakupata vizuri.
yani kwa wale ambao ni Wayahudi ambao wanafuata dini yao ambao hawafuati Uislamu kwa zama hizo au tuseme kwa zama hizi sasa.
Kwa mfano mpaka leo wako Mayahudi Waislamu na wako Mayahudi wasiokuwa Waislamu. Sawa sawa. Kikabila ni Waisraeli, kidini ni Uyahudi, kwa sababu Uyahudi asili yake ni dini. Kwa hivyo wako Bani Israeli Mayahudi, kwa maana dini yao ndio inaitwa Uyahudi, na wako Bani Israeli dini yao ni Uislamu. Kwa hivyo hawa wanatofautiana, Bani Israeli hao ambao ni Mayahudi na Waislamu wanatofautiana kwa sababu wametofautiana katika imani zao. Na katika huko Mayahudi huko wamegawana sura mbili, kuna Mayahudi na Manasara. Naelewa kabisa hizo nazo ni mifumo ya dini. Sasa hii mifumo ya dini ipo kila mahali na watu wanatofautiana. Cha muhimu kila mmoja anatakiwa awe ana muongozo kwa dini alionayo. Sasa ili ubaki kuwa Myahudi lazima ukatae kwanza Qur'an, kwa sababu Qur'ani ukiifuata inakutaka uyatazame yaliyopo katika Taurati na Injili, itakuelekeza yaliyomo katika Qur'ani. Kwa hivyo hapa tunazungumza Bani Israeli walikuwa hapa, walikuwa wanaficha taarifa zilizomo katika Taurati na Injili kwa sababu zinafanana na taarifa zilizomo katika Qur'ani. Na ndio Mungu alisema msifiche, msibadilishe maneno ya Mungu ya Taurati na Injili mkayabadilisha ili muendelee kubaki kuwa ahli kitabu badala ya kumfuata Mtume Muhammad. Naeleweka vizuri jambo la namna hiyo. Tumeelewana vizuri eh? Kinachofuata hapa ni kuendelea kuwazogoma Bani Israili kama anavyosema Sheikh hapa, Naima Allahu ta'ala al-ashra ala al-yahudi, neema za Allah, neema za aina 10 za Mwenyezi Mungu alizowapa Mayahudi. Hii yote ilikuwa ni kuwaonyesha kwamba bwana, hiyo Taurati mnayoificha taarifa zote hapa zipo. Kwa hivyo hapa Mtume Muhammad anaendelea kuwasomea Bani Israeli yote yaliyokuwa katika Taurati, anawasomea. Hiyo yote ni kuwaondoa shaka au kuwaondoa kibri cha kudhani wanazo taarifa ambazo mtume hana, na kuwafanya waachane na tabia hiyo, wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa muda wetu tulipofikia, inshallah hizi neema hizi tutakuja kuzitaja kesho Mungu akipenda, kwa mujibu maana zimeshaandikwa hapa, ni kiasi cha kuzisoma tu, tutazisoma kesho inshallah Mwenyezi Mungu akipenda. Tumeelewana vizuri eh? Kuna mtu ana swali la kumalizia?
Nilikuwa na swali ambayo ni kiporo la jana.
Kiporo.
Jana muda ulikwisha. Hili swali napiga katika Ramadhani ya mwaka jana. Jana ukazungumzia kuna majini wabaya, binadamu wabaya. Lakini sasa mimi nikawa na swali langu niliuliza mwaka jana, lakini muda nahisi uliisha tena pia. Katika Arbaina Nawawi, sikumbuki ni mukaddima au ndani ya hadithi yenyewe, ikiwa inaelezea katika kutengenezwa na kuumbwa kwa mwanadamu kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka kukamilika kwa kiumbe, mpaka anapuliziwa roho ya malaika pale kuandika mambo manne: ajali yake, riziki yake. Sasa hapa kwenye imma shaqiyun au saidun, hapa mwanadamu unachagua wewe mwenyewe, yani uwe mwema au uwe mbaya, mwenyewe ndio unataka. Na ukishachagua duniani unavyokuja, kwa maana yake hakuna kinachobadilika tena, kwa sababu ulishataka kule uwe mbaya au uwe mwema. Hapo sijaelewa.
Sasa ambacho hujaelewa nini? Na wewe umeshasema wewe mwenyewe ushataka kule, sasa hujaelewa nini? Lakini cha kusema ni hivi, kila hadithi ina msingi. Hadithi hii msingi wake ni inna ahadakum yujmau khalquhu fi batni ummihi 40 yawma nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika fayursalu ilayhi almalaku fayanfikhi fihi ruhu wa yu'maru bi arba'i kalimati bikatbi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyin am sa'id. Msingi wa hadithi hii nini? Msingi wa hadithi hii unaonyesha mwanadamu akitoka hapa duniani anakuja akiwa mtu huru. Ukimwona anafanya vibaya, sio kapangiwa na mtu, hakupangiwa na Mungu wala hakupangiwa na mzazi wake, ni maamuzi yake yeye. Ndio msingi wa hii hadithi. Naelewa vizuri kwamba unachotakiwa ukifahamu kutoka kwenye hadithi hii, mwanadamu anazaliwa akiwa huru, sawa sawa, halazimishwi na Mungu wala nini, kwa kiasi cha kuambiwa andika unachotaka kukifanya. Elewa vizuri eh? Kwa hivyo akilini haingii akilini kitoto kichanga kama kinaweza kuandika, lakini hapa inazungumza yujmau inna ahadakum, anazungumzwa mwanadamu mwenyewe. Ili bodi hili ni kiwakilishi tu, ili bodi ni wakilishi tu. Unaweza kukuta mkono ukasema huu mkono wa fulani, unaweza kukuta hata kichwa ukasema hichi kichwa cha fulani. Ukishasema tu kichwa cha fulani, manake mwenyewe yupo. Kwa hivyo hili bodi ni kiwakilishi. Ili litoke kwenye tumbo la mwanamke, likitoka katika sura hii, huyo mama atapasuka pasuka hapo hapo. Kwa hivyo unatoka ukiwa dhaifu, lakini mwenyewe una ukamilifu. Maisha ya dunia ya kawaida yanategemea ukamilifu wa ili umbile lililo dhaifu, sasa uweze kufanya function za kawaida. Na ukifika hapo, ndio maana sheria inasema wakati unapokuwa mdogo, yote unayoyafanya hayaandikwi mpaka unapokuwa bali,